Jina naitwa Ibu Nelson Mwasenga, ni muuza mbolea kwenye kampuni ya Mpendakazi Agrovet inayopatikana stendi ya Tukuyu mkabala na ofisi za Japanizi. Pia kuna ofisi nyingine ipo katika duka la pale Rafa Group, pia ofisi yetu ipo pale nyingine. Katika huu msimu wa mvua kuna changamoto kidogo hapo nyuma ijitokeza kwamba mvua kidogo zilikuwa zinasumbua, ila kwa sasa hivi kidogo mvua ni nyingi, kwa wakulima tusikate tamaa kwamba labda mvua haitakuwepo. Mvua ndo hii hapa ishaanza, kwa hiyo tunauza hapa mbolea aina zote, kwa hiyo wateja wote karibuni sana. Wakulima wanatakiwa waje kwa sisi wataalamu ambao tushabobea katika nyanja yote ya kilimo na kila aina ya mazao. Kwa hiyo waje kuchukua ushauri kwamba hii ni mbolea gani ambayo inafaa kwa zao fulani na kila aina ya zao.
Majina naitwa John Sishonde, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mpendakazi. Sisi ni kampuni ambayo inajishughulisha na uuzaji wa pembejeo za kilimo, lakini pia tunajishughulisha na ushauri juu ya uzalishaji wa miradi ya kilimo, lakini pia tunajishughulisha pia na masuala ya tenda, kusupply au kusambaza pembejeo mbalimbali sehemu mbalimbali kulingana na mahitaji ya vikundi na wakulima. Lakini ningependa kutoa ushauri kwa baadhi ya wakulima wasikate tamaa. Kwa sasa hivi hali ya hewa imeanza kuwa ni nzuri, na wakulima ambao walipanda mapema zaidi lakini mahindi yao yameathirika, tunawashauri kwamba wanaweza karudia tena wakapanda mahindi tena au wakapanda mazao mengine ambayo yameharibika, lakini kwamba hali ya hewa kuanzia sasa hivi kulingana na wataalamu wazungumza ni kwamba mvua itaanza kunyesha inavyostahili na mazao yatakuwa ni mazuri kama kawaida, na wahakikishe kwamba wanapanda mazao ambayo ya muda mfupi, wasipande mazao ambayo ni ya muda mrefu. Tunawashauri wakulima waweze kufika hapa kwenye maduka yetu ya pembejeo za kilimo, tutawapa elimu. Tuna mabwana shamba ambao wako kwenye maduka yetu. Cha kwanza ni kwamba wanatakiwa wahakikishe kwamba wanapanda mazao. Huu ni mwezi ambao unatakiwa kupanda mazao kwa mara ya mwisho. Kama ni zao la mahindi, wapande mahindi ya muda mfupi, na kuna mbegu nzuri za muda mfupi. Lakini pia unatakiwa utumie mbolea kwa wakati. Kuna hatua za msingi zaidi ambazo unatakiwa mahindi mbolea uweke. Kuna kipindi ambacho unatakiwa mbolea upandie, lakini kwa sasa hivi unaweza kaamua mahindi yakapandwa, lakini ukaweka mbolea baada ya mahindi kuota. Huo ni ushauri ambao ni mzuri zaidi kutumia. Cha pili, unatakiwa upande uweke mbolea yako kipindi ambapo mahindi yamefika majani 4 hadi 6 kwa ajili ya kukuza ule mmea, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuanza kutoa mazao. Kwa upande wa mahindi ni kwamba hatua ya msingi zaidi wakulima wengi wanakwama ni kipindi ambacho cha kuweka mbolea. Yakishafika majani 6, 4 hadi 6 ni kipindi cha msingi sana cha kuweka mbolea. Lakini bado ni cha msingi kingine cha msingi ni kwamba mahindi yakishakaribia mbelewele ni hatua ya mwisho ya kuweka mbolea. Hiyo unaofanya mahindi sasa kuanza kujaa, kuanza kujaza zile punje. Lakini kwa upande wa mpunga tunawashauri wakulima kwamba mara baada ya mpunga kupanda au kupandikiza, baada ya wiki 2 unashauriwa uweke mbolea. Na mbolea za sasa hivi tunatakiwa kuweka ni mbolea ambazo za jamii ya NPK na pia jamii ambayo tunajua kwamba hii mbolea inaweza kayeyuka haraka sana. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa wakulima kwamba hakikisha kwamba unafika kwenye maduka yetu, tutakupa ushauri mbolea gani ya msingi kutumia katika hatua gani, na ili uweze kupata mazao yaliyo bora zaidi. Na mbolea zilizopo kwa sasa hivi ni za NPK ambazo zinaweza kukusaidia zikayeyuka haraka sana na zikaanza kufanya kazi. Lakini pia tuna stoku kubwa ya kutosha ya mbolea aina ya urea. Kwa wakulima kwa sasa hivi ndio wengi waliokuwa wametangulia kupanda mahindi wamefikia hatua kwanza kuweka mbolea za jamii ya urea, hasa sasa zenye kiwango kikubwa cha nitrogen. Kwa hiyo tuna urea nyingi ya kutosha na tuna punguzo kuanzia mifuko 10 na kuendelea, na tunawauzia vyama vya ushirika ambao ni AMCOS, tunauzia vikundi vya wakulima, lakini tunauzia pia mkulima mmoja mmoja. Kwa wakulima wote tunawashauri na tunawakaribisheni muweze kufika kwenye maduka yetu. Kwa mawasiliano zaidi, mimi kwa namba yangu natumia ni 0754 83 16 04, lakini pia unaweza kutupigia kwa namba nyingine 0758 96 77 07. Na pia unaweza kututembelea kwenye maduka yetu yapo kwenye duka Rafael Group, jengo la Rafael Group karibu na benki ya CRDB, na pale tuna duka yetu moja, lakini duka letu la pili liko stendi ya Tukuyu karibu na duka la maziwa la Isanga.
Ukifika hapa utakutana na mtaalamu wetu, atakushauri na atakupa pia huduma tunayotakiwa na kushauri zaidi juu ya masuala ya pembejeo.